Kampeni hii inatutaka sisi wanayanga tukusanye matofali milioni 1 kwanza. Ndani ya miezi hii tukusanye matofali milioni 1. Najua tuko wengi, wanayanga duniani tuko wengi sana sana, lakini tumeanza na kiwango cha chini kabisa, kwamba tukipata matofali milioni 1, wanachama milioni 1 wa Yanga wakanunua matofali haya, maana yake tutakuwa tumeshapata kiasi kizuri cha pesa cha kuanza msimu kwa kishindo. Tutaweza kuweka kempu nzuri kwenye pre-season, tutaweza kukamilisha madili yote ya wachezaji wakubwa ambao tumewatarget sokoni. Tutaweza pia kuanza msimu kwa kishindo na kwa kuumaliza kwa kishindo. Hatutaanza tukiwa tumejibanabana. Kwa tunahitaji matofali ya ubingwa milioni 1. Hapa unalipa ada yako ya wanachama. Yaani ili uchangie, unachangia ukiwa na heshima ya kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Hautoi tu hela yako kama sio watu wanataka kufyeka viwanja sijui Bunju huko wapi, hapana. Unatoa hela yako na tunakureward heshima ya kuwa mwanachama wa hii club. 24,000 yako inakutambua kama wewe sasa ni mwanachama wa hii club na unapewa heshima ya kutambulika kama ni mwanachama wa hii club. Kwa hiyo ile namba yako ya simu utakaolipia ile muamala kwa njia ya mtandao ndiyo namba ambayo itakuwa namba yako ya wanachama. Sio kama mnaelewa vizuri hapo. Ndio namba ambayo itakutambua kama wewe ni mwanachama wa Young Africans Sports Club. Mitandao yote unaweza kulipia. Yote. Hapa na mfano wa Yas na mfano wa M-Pesa na Airtel Money. Utaratibu ni rahisi sana kwa ambao wanisikiza sasa hivi. Nataka kampeni ianze ndani ya miezi miwili tufikie matofali milioni 1. Lakini nataka siku ya leo tuweke pia historia. Tuweke matofali mengi zaidi. Wanachama wa Yanga tulipe ada zetu zaidi, kila mmoja anunue tofali lake, ili tuweze kuweka historia leo tu. Angalau leo tufunge hata matofali 20,000, 50,000. Inawezekana? Inawezekana kabisa. Leo tukiamua wana Yanga tunakamilisha matofali 50,000, inawezekana. Sasa basi kwa njia ya Mixx by Yas ni rahisi sana. Taratibu ni zile zile za kulipia fedha, huduma za kifedha, nyota 150 nyota 01, unachagua namba 4 lipa bili. Ukichagua namba 4 ambayo ni lipa bili, unachagua namba 3, ingiza namba ya kampuni, na hapo namba ya kampuni ndio iandike pembeni hii. Kwa watumiaji wa Mixx by Yas, iandike pembeni hii namba, ndio namba yako ya kulipia tofali lako la ubingwa na ndio namba ya kukupa wewe heshima ya kuwa mwanachama wa hii club. Namba hii ni 888844. 888844. Hiyo ndiyo kumbukumbu namba. Ukishaweka kumbukumbu namba, baada ya hapo unaweka namba yako ya simu ambayo utaitumia hata baadaye, na itakuwa namba yako ya kutambulisha kama wewe ni mwanachama wa Young Africans Sports Club. Ukishamaliza hapo unaweka kiasi shilingi 24,000, ndio bei ya tofali letu la ubingwa. Shilingi 24,000. Unatia shilingi 24,000, shati ya shilingi 24,000, unaweka namba yako ya siri, unabonyeza namba 1, umethibitisha muamala, unasubiri message kutoka Yanga kuambiwa kwamba wewe sasa 24,000 yako imeshaingia wapi? Yanga. Na automatic hapo tayari wewe umeshalipia tofali lako moja, tofali la msingi, tofali la ubingwa kwa ajili ya klabu yao kwa msimu wa 25-26. Hiyo ni kwa Mixx by Yas. Ni muhimu kaandika pembeni, mwana Yanga unanisikiliza, pale kwenye namba ya kampuni ni 888844. Hiyo ndiyo namba ya kampuni ya kukupeleka kwenye kulipia tofali lako la ubingwa. Lakini pia kwa watumiaji wa Vodacom kwa maana ya M-Pesa, namba ya kampuni ni ile ile 888844. Kinachobadilika ni procedure tu. Huku ni nyota 150 nyota 00 reli, na chagua namba 4 lipa kwa pesa, namba 4 lipa kwa kampuni, ziweka namba ya kampuni. Namba ya kampuni ndio hiyo nimekutajia 888844. Yaani namba hii ikibidi tuwe tunaiimba. Kikutana na mwanachama mwenzako mahala, mwambie tofali la ubingwa umeshanunua, umeshalipa tofali lako la ubingwa. Aikwambia bado, mwambie chukua simu yako, nenda kwenye huduma za kifedha, mkifika kwenye namba ya kampuni muimbie hiyo namba 888844 kama anatumia Tigo na kama anatumia Yas au kama anatumia Vodacom. Lakini kwa watumiaji wa Airtel namba hii imebadilika namba ya kampuni. Hiyo namba 888844 ni watumiaji wa Vodacom na Yas.
Lakini watumiaji wa Airtel baada ya kufuata zile procedure za malipo ya kifedha, nyota 150 nyota 60, namba 5 unalipa bili, namba 4 unachagua lipa namba, namba ya kampuni kwa Airtel Money. Hii nayo iandikeni vizuri hapo, watumiaji wa Airtel ambao ni wanayanga ni 555533, 555533. Hawa ni watumiaji wa Airtel. Ukimaliza hapo unaweka namba yako ya kumbukumbu ambayo ndiyo namba yako ya simu. Namba yako ya kumbukumbu ndiyo namba yako ya simu. Namba yako ya simu ambayo baadaye itakutambulisha wewe kama mwanachama wa klabu yetu Young Africans. Ukimaliza hapo unakuwa umeshalipia. Kampeni hii nimewambia ni kampeni ya kidunia. Kwa hiyo kutoka leo tutaanza kuwatangazia namba za account za benki za Yanga ambazo hata ukiwa Marekani huko wapi utaweza kulipia tofali lako la ubingwa. Sasa mtu mmoja akaniuliza, mimi naipenda timu yangu, sitaki kulipia tofali moja. Nataka nilipie matofali hata 10, hata matofali 20 ili huu msingi ukamilike mapema. Haukatazwi ndugu yangu. Haukatazwi. Hakatazwi mtu kulipia matofali 20, matofali 1000, matofali 10,000. Haukatazwi. Ni wewe na mapenzi yako. Ila tutakalolitambua kwenye mfumo wa wanachama ni tofali lako hili moja. Mengine yale tutayatambua kama ni mchango wako wa kuujenga msingi. Ila kwenye mfumo wetu tutakutambua kwa namba yako ile ya simu uliolipia tofali lako moja kuwa mwanachama wa klabu yetu. Ukilipa mengi tutaona namba yako na tutakwambia bana, umelipa matofali 1000, wewe ni mwanachama, matofali yako tumepokea matofali 1000. Au unaweza kuamua matofali yangu 1000 hawa na wagea wana Yanga hawa, pia inaruhusiwa. Bana, mimi matofali yangu 100 nalipia na fomu kabisa na tawi langu. Unalipia na matofali 100 yanakubalika na una fomu tawi lako la Yanga, idara yetu ya wanachama inakuja kuwapa cheti cha ithibati.